Ndege ingine imeanguka leo, siku ya leo. Kuachana na ile ndege yenye ilianguka ikaua MP Ng'eno pamoja na watu wengine. Tena ingine siku ya leo Jumatatu imeanguka, na haijaanguka vizuri, imeanguka vibaya. Ni nini ambacho kinaendelea? Na kuomba utulie, unipe muda wako mchache tuweze kuzungumza, maana hapa sasa mambo yamegeuka, vitu zimekuwa tofauti. Na kile ambacho ninataka kukuambia, kwanza unafahamu ujue, hapa kwetu nchini Kenya tuko na historia ambayo viongozi wamekufa katika njia fulani za kutatanisha ambazo hazieleweki, na baada yao kufa hakuna majibu mazuri yamewahi patikana up to today. Mpaka sasa hivi vile tunazungumza, kifo cha mbunge Ng'eno wa Emadikil, kuna wengine wamewahi kufa kutoka nyuma na bado hata chanzo cha ajali hakifahamiki mpaka leo. Tukiacha ya MP Ng'eno, leo tena unavyoona hapa, hiyo ndege imeanguka na haijaanguka vizuri. Mimi kama captain nikakaa nikajiuliza, hivi sasa hapa kwetu nchini Kenya tumeona mambo kama haya yakifanyika. Kwanza sasa hivi vile tunaelekea uchaguzi mkuu, expect a lot, ngojea kuona mengi yakifanyika kuliko haya. Manake nishakwambia tuko na historia. Ukirudi nyuma, tulikuwa na George Saitoti. Nataka kukukumbusha mtu ambaye tulimpenda kama Wakenya na akaonekana kuna uwezekano anaenda kuchaguliwa kuwa president wa nchi hii, lakini akafa kwa ajali ya ndege ambayo pia ilikuwa na utata mwingi, lakini chake kiliisha, ikasikwa, ikaisha. Tuko na CDF Ogolla, naye pia alikufa hivyo hivyo. Ndio nataka nikuelezee ili uweze kuona kweli katika taifa hili letu tuko na historia fulani ambayo bado inaendelea kurepeat itself up to now. Naye kafa. Kesi yake watu wakajaribu kutafuta tafuta ni nini chanzo, ni nini chanzo, ikaisha, ikasahaulika. Tuko na watu wengi akiwemo Cyrus Jirongo mwenye alikufa pia kwa ajali ya barabara, naye kesi yake ilienda hivyo hivyo, haikueleweka tangu hiyo siku mpaka sasa hivi. Hata juzi tumekuwa na huyu mbunge mwenye ameenda kuzikwa na tochi, naye pia ilikuwa ni kesi ni hiyo hiyo, haieleweki ni nini kilifanyika, alikufa vipi, lakini ikawa ndio hivyo, imeisha. Sasa swali ni sasa hivi mbunge wa Emadikil naye pia kafa kwa ajali ya ndege. Watu wengi wamezungumza wakasema, hapana, angalia serikali vizuri. Mimi sitaki kusema aliuliwa na serikali ama na watu ambao wako ndani ya serikali, maana pia ukijaribu kuangalia vizuri hiyo ndege vile unavyoiona, hali ya anga haikuwa nzuri hata kidogo. Huo ni ukweli, maana ilikuwa na umande wa kutisha To a point uwezi ukaona some few meters away, uwezi kuona. So bado uchunguzi unaendelea kufanyika, heita tupate ripoti ama tusipate, lakini tumezoea sinakuanga ni hivyo. Tutatafuta ripoti, tunafanya, we are firing up, tunatafuta uchunguzi, inapotea. Kabla hata hatujasahau ya mbunge wa Emma Dekil, leo ndio sasa nataka tuingie hapo uweze kufahamu leo pia kuna nini. Na kabla hatujaendelea hapo, ninaomba uweze kusubscribe kwenye YouTube channel, like hii video, maana that is the only way unaweza ukanisupport. Na kwa wale ambao mmesupport, thank you na Mungu awabariki. So vile umeona kwa hii video ambayo nimekuwekea hapo, hiyo ndege imeweza kufanya an emergency landing, imeteremuka ikaland in a village mpaka watu wametoroka, watu wamepiga nduru, watu wameogopa, wameona ndege pia inaanguka, inaweza lipuka ikawaka moto kama zingine zimewahi fanya hivyo. Unapoangalia hii hali ambayo inaendelea, sio hali ya kawaida. Nami nataka niwaambie sasa hivi vile tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, mambo kama haya mtayaona mengi. Hiyo nayo sitaki kuwaficha, maana nishawaambia from the beginning, this is an history ambayo tuko nayo, na kama kawaida history repeats itself, na bado yataendelea kuja, maana it's as if kuna nguvu fulani ambazo the politicians wanatumia. Hayo sasa ni maoni yangu, ndio sasa inakuwa mwenye nguvu zaidi yako mpishe. Tunapata yule ameshaenda, mwingine ameenda, bado wanapaki wale wenye sasa walikuwa na nguvu zaidi, wanaendelea na mambo yao. Na vile tunaingia uchaguzi hivi karibuni, ni lazima tuwe makini, ni lazima tujue na kufahamu vitendo kama hivi vitafanyika. Lakini kile kitu ambacho ningependa kuwaambia Wakenya wenzangu, popote pale mahali mlipo, kama unaangalia video hii, weka taifa letu mikononi mwa Mungu, tuombee nchi yetu, maana it's as if kuna evil spirits ambazo already zimeingia, na yale yenye mnaweza mkayaona ndio mtaamini kweli ni matokeo ya hiyo nguvu mbaya ambayo imeingia. So my good people, let's pray for our country. Let's remain focused. Kiongozi Mungu anatoa, and I'm very sure despite huku kuongea hapa na pale, kama sasa hivi MP Ng'eno, mambo mengi yamezungumzwa, especially vile alikuwa yeye na hii serikali yenye iko mamlakani hawaelewani. Ndio maana watu wengi wakasema hapana, chunguza sasa vizuri, kuna uwezekano kama Lissu na huyu ambaye hawakuwa wanaelewana na yeye. Ila mimi sitaki kusema hivyo, maana nimewaambia weather pia ilikuwa mbaya. But kama kawaida mambo kama haya yapo, na sasa vile tunaingia uchaguzi mkuu, mengi yatatokea. So let's pray for our country. Be blessed. Tukutane on the next video. Usikose kusubscribe kwenye YouTube channel, na ukipata video hii just share. Mungu akubariki.